Paroko wa Parokia Mkula jimbo la Ifakara mkoani Morogoro, Padri Nicolaus Ngowi aliyefariki dunia katika ajali ya gari juzi jioni atazikwa Jumatano ya Septemba 17 mwaka huu kwenye makaburi ya wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu yaliyopo Manyoni mkoani Singida. Padri Ngowi alifariki papo hapo Septemba 9, 2024 katika ajali ya gari iliyotokea eneo la Kiruru Wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro. Ajali hiyo ilitokea baada ya gari lake aina ya Toyota Prado alilokuwa akiendesha kugongana uso kwa uso na basi la kampuni ya Kilenga. Padri Ngowi alikuwa akitokea Ifakara mkoani Morogoro akielekea nyumbani kwao Marangu mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuhudhuria shughuli ya kifamilia iliyokuwa ifanyike Jumanne Septemba 10 mwaka huu. Akizungumza na Mwananchi leo jijini Dodoma, mkuu wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu Tanzania Vedasto Ngowi amesema maziko ya padri huyu yatafanyika Jumanne Septemba 17 mwaka huu Manyoni mkoani Singida. Amesema kabla ya kuelekea Manyoni Jumatatu ya Septemba 16 mwaka huu asubuhi kutakuwa na ibada ya kumwombea marehemu itakayofanyika parokia ya Makomu Marangu mkoani Kilimanjaro. Amesema ibada hiyo itaanza saa 6 mchana na baadaye wataanza safari ya kwenda Manyoni mkoani Singida. Namnukuu, Jumanne ya Septemba 17, misa ya mazishi itafanyika katika parokia ya Manyoni kuanzia saa 4 asubuhi. Baadaye maziko yatafanyika katika makaburi ya wamisionari wa shirika hilo, amesema mkuu huyo wa shirika. Mwisho wa kunukuu. Padri Nicolaus alipata daraja la upadri mwaka 2004 na amefanya kazi za utume katika parokia ya Boko, Kunduchi na Mtoni Mtongani za Jimbo Kuu Katoliki jijini Dar es Salaam. Pia ametumikia parokia za Itigi na Manyoni mkoani Singida, Kondoa Dodoma na hadi umauti na mkuta alikuwa paroko wa parokia ya Mkula Jimbo Katoliki Mahenge mkoani Morogoro. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani wa mazishi ya paroko huyo.